Be playing the right clip a little bit later, but now let's talk matters politics, where Kiharu MP Ndindi Nyoro has raised concern over the National Youth Opportunity NYOTA program, saying the funds being used are borrowed from the World Bank, yet have little impact on the ground. Speaking today, Nyoro warned that Kenya's debt has risen by over 1 trillion shillings in just 8 months, with most borrowed money going to projects that don't exist, including Stadia and other stalled programs. Now, he urged the government to redirect focus from politics to fixing the economy.
Kwa pocket yako, wengine wote kujitayarisha ukuta. Ikiwa unaona katika ukuta, utumie historia katika jina la Yesu. Wachungaji.
Nataka kutambua uwepo wa.
Ukiona program inaitwa NYOTA, National Youth Opportunity Towards Advancement, ile deni nimetaja, pesa haitoki hapo. Hiyo pesa ya NYOTA ni pesa ya World Bank, ni pesa ya Banki Kuu ya Dunia. Na kwa hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri. Nchi ya Kenya ikiingia shimo ya madeni, hiyo shimo hata my grandmother will feel it, kwa sababu tutaona uchumi ikiporomoka, na kutoka hapo itakuwa ni kazi gumu sana.
The Wiper Patriotic Front Party leader Kalonzo Musyoka has been urged to join hands with the National Liberal Party.